Tunaelekea mjini Mombasa ambapo mwanamume mmoja mjini Mombasa amefariki kwa kile kinachodaiwa kusababishwa na mgogoro wa kinyumbani kati yake na mkewe. Inadaiwa marehemu alimwagiwa maji ya moto na mkewe siku chache zilizopita, hali ambayo imepelekea kifo chake. Ilibidi polisi kuingilia kati kumnusuru mama huyo dhidi ya hasira za umati uliotaka kumshambulia.
Punde baada ya madai hayo kuzagaa mtaani kwamba mwanamume mmoja amefariki dunia kutokana na majeraha ya kuchomwa maji moto na mkewe, umati ulijitokeza kujionea. Lakini ikawa kisanga cha umati kutaka kumshambulia mwanamke huyo. Inadaiwa mama amekuwa na mvutano wa kinyumbani na mumewe mara kwa mara na kwamba alimwagia maji moto mgongoni siku chache zilizopita. Mustafa Mohamed ambaye alijitambulisha kama rafiki jirani wa marehemu anaelezea masikitiko yake.
Ninahisi uchungu sana kwa sababu ikiwa ni kweli wewe umetosheka na mume wako ama wewe bwana umetosheka na mke wako, basi chukueni hatua nzuri, kwa sababu mwanzo mlipopatana, mlipochukuana, mlichukuana katika hali nzuri. Kwa hivyo pia kama ni kuachana, mwachane katika hali nzuri.
Hata hivyo, Mustafa anahoji kwamba marehemu alihofia wanawe watateseka endapo mkewe angetiwa mbaroni, ilhali yeye pia maisha yake yalikuwa taabani kwa kuchomwa.
Yule baba alikuwa akilalamikia sana asichukuliwe hatua yule mama, kwa sababu yeye anahofia watoto wake wanaweza kuwa katika malezi mabaya ikiwa yule mama atakwenda kufungwa.
Huku mama akitoroshwa kutoka kwa umati huo uliojaa hasira, ilibidi maafisa zaidi kupiga kambi hapa kudhibiti usalama. Mama huyo sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bamburi akisubiri kufikishwa mahakamani kesho. Naibu mkuu wa polisi Kisauni Thomas Sargut alithibitisha kukamatwa kwake kwa madai ya kuchoma mumewe wake kwa maji moto na kwamba wanaendelea kumhoji zaidi kuandaa mashtaka dhidi yake. Wakazi wanahoji si kisa cha kwanza cha mauaji ya kinyumbani katika mtaa huu.
Sasa naomba serikali ichukulie hatua dharura sana kwa mauaji yamezidi kuhusu familia moja kuuana kwa huu mtaa.
Pamoja na visa vinginevyo vya uhalifu eneo la Mbungoni, wakazi wanatokwa machozi wakitaka donda dugu la ukosefu wa usalama ukomeshwe.
Wanakaa na mapistuli na sema polisi, ikifika jioni wanatutesa. Hawa vijana hapa mtaani si wazuri.
Changamoto kuu ni kwa vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba usalama huo unadumishwa kikamilifu. John Juma, KTN, eneo la Mbungoni, Kisauni, Mombasa.